أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwingi wa ukarimu. Tafsiri ya aya hii: kwa hakika Allah yu pamoja na wala wanaomcha na wale wafanyao wema. Sura 16 aya 129. Na anayemwogopa Allah, Allah humtengenezea njia ya kuokoka na humpa riziki kwa mahali asipopatazamia, na anayemtegemea Allah basi humtoshea. Sura 65 aya 3 na 4. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Leo ni siku ya tatu na ya mwisho ya mpango tuliyopanga ili kuhuisha kumbukumbu ya Jalsa Salana ya mwaka huu 2020. Ni imani yangu kwamba bila shaka kila mmoja wetu aliyeweza kufuatilia taratibu hizi atakuwa amefaidika vya kutosha na hivyo kuhuisha ile hali ya Jalsa Salana ambayo tunakuwa nayo kila mwaka, lakini mwaka huu haikuwezekana kufanyika kwa sababu ya hofu ya korona. Pia ni matumaini yangu kwamba kwa kuzisikiliza kwa umakini hotuba zote zilizorejewa, tutakuwa tumeweka ahadi ya yoyoni mwetu ya kuyatekeleza yale yote tuliyokumbushwa katika hotuba hizo. Ndugu zangu wapendwa, jambo la msingi na kubwa kabisa ambalo kila mwanajumuiya anapaswa kulikumbuka na kulizingatia siku zote ni kuijali na kuienzi neema ya Mwenyezi Mungu tuliyojaliwa kwa sura ya Masihi na Mahdi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam. Katika zama hizi za mwisho, Mwenyezi Mungu ametufanya sisi wa Ahmadiyya kuwa warisi katika ardhi kwa kutujalia kumpokea na kumwaamini Masihi na Mahdi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam, na baadaye kuwa chini ya ukhalifa wake. Hivyo sisi tunayo bahati kubwa kwamba tumemwamini yule Masihi na Mahdi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam na mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba atatumwa na Mwenyezi Mungu katika siku za mwisho kwa ajili ya kuihuisha dini tukufu ya Islam. Hata hivyo tukumbuke kwamba mtu kujiunga tu na jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya hakuna maana yoyote iwapo hakutoendana na kuleta mabadiliko ya kweli yanayotakiwa sawa na mafundisho ya Islam. Ndugu zangu wapendwa, katika aya nilizozisoma mwanzoni, Allah mwenye enzi anatueleza wazi kwamba yeye daima hukubali matendo ya wale tu wanaomcha yeye kwa ukweli wa moyo wao na ambao kutenda matendo mema kwa Kumkhalisishia yeye tu. Wale wanaomcha Mungu, Allah daima huwapatia ukaribu wake na huwatengenezea njia zao za kuokoka dhidi ya shida zote za dunia na akhira, pamoja na kuwarahisishia njia zao za riziki kwa kuwaruzuku kwa namna hata wasioitarajia. Hivyo sisi baada ya kujiunga na jamaat ya Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam na kuwa chini ya ukhalifa wake, ili tuweze kupata faida ya kujiunga kwetu, linakuwa ni jambo la lazima sana kwetu kushika ucha Mungu sawa sawa kwa kutenda matendo yote mema yaliyoamriwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Bila kufanya hivyo, madai yetu ya kuwa waaminio hayatosaminiwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na badala yake tutaonekana waongo na tutakuwa wenye kupaswa kutupiliwa mbali na kustahiki ghadhabu yake. Ndugu zangu wapendwa, tuelewe kwamba idadi ya Waislamu duniani ni kubwa sana, lakini idadi yao haina maana mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu Uislamu wao ni wa jina tu, ni wa maneno matupu na sio wa matendo aliyoyafundisha na anayoyaridhia yeye Mwenyezi Mungu. Na hii ndiyo sababu ya Mwenyezi Mungu kumtuma Masihi na Mahdi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam, ili kutufanya kuwa Waislamu wa kweli, Waislamu wa matendo badala ya kuwa wa maneno matupu. Akitukumbusha kiini cha kujiunga na jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam anasema, jueni kuwa kukiri kwa ulimi tu si kitu mpaka kufuatane pamoja na vitendo kwa nia ya moyo wote. Safina ya Nuhu. Akitukumbusha juu ya ucha Mungu ambao ndiyo mzizi wa wema wote, Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam anasema katika hutuba yake ya kwanza aliyoitoa kwenye Jalsa Salana tarehe 25 Disemba 1897 kwamba ni jambo la lazima kwa jumuiya yangu kushika ucha Mungu, hasa kwa kutilia maanani ukweli kwamba wamejiunga wenyewe na kula kiapo cha utii kwa mtu ambaye anadai kuwa ametumwa na Mwenyezi Mungu. Kwa njia hii wao watakaokolewa kutokana na aina mbali mbali za ubaya, uadui, kumshirikisha Mungu na mkamato na mapenzi ya dunia ambao unaleta maangamizi, kama vile ambavyo Allah mwenye kutukuka ni mrehemevu na mwenye kukirimu. Yeye pia ni mwenye nguvu na huwaadhibu wenye kutenda maovu. Wakati yeye anapoiona jumuiya inajisifia bure na kutoa madai makubwa wakati hali yao ya vitendo ni kinyume kabisa, hasira zake na ghadhabu zake zinachemka. Katika hali hiyo, Mungu anaamua kuiadhibu jumuiya ile kupitia mikono ya makafiri. Wale ambao ni weledi wa historia wanajua kwamba Waislamu katika matukio mengi wameshindwa na makafiri.
Genghis Khan na Hulagu Khan waliwaangamiza Waislamu, na pamoja na kwamba Mungu Mwenyezi aliahidi kuwalinda na kuwasaidia Waislamu, bado hadi sasa wamo kwenye hali ya kushindwa. Hali kama hizi zimetokea mara nyingi, na sababu ya matokeo haya ni hii tu kwamba nguvu za Mwenyezi Mungu zilitaka kudhihirisha uwezo wake wakati yeye unapoona kuwa ingawa kundi la watu linatamka la ilaha illallah, hakuna anayestahili kuabudiwa ila Allah, lakini kumbe nyoyo zao zimejizamisha kwenye maslahi mengine na matendo yao yamekuwa ni ya kidunia. Anaendelea kusema katika hutuba hiyo hiyo, hofu ya kweli ya Mwenyezi Mungu inahitaji kwamba mtu ajichunguze kiwango ambacho maneno yake na matendo yake yanalingana kati yao. Mtu ambaye maneno yake na matendo yake yanapinzana anapaswa kutambua kuwa kwa hakika ataangukiwa na hasira ya Mwenyezi Mungu. Kama moyo wa mtu ni mchafu, kamwe hawezi kupata kukubaliwa machoni pa Mungu Mwenyezi. Na haijalishi maneno ya mtu huyo ni safi kiasi gani, bali kwa hakika hali hiyo inaamsha zaidi hasira ya Mwenyezi Mungu. Jumuiya yangu inapaswa kutambua kwamba wamekuja kwangu ili niweze kupanda mbegu ambazo zitawageuza kuwa mti wenye kuzaa matunda. Kwa hiyo kila moja asichunguze nafsi yake ili mwenyewe aitambue hali yake ya ndani na ya nje. Kama Mungu apishe ya mbali mioyo ya wafuasi wangu, si yenye kupatana na maneno yao. Wao hawawezi kupata mwisho mwema uliobarikiwa. Allah mwenye enzi kamwe haijali jumuiya ile yenye mioyo mikavu ambayo hatua madai matupu, kwani yeye ni mwenye kujitosheleza. Ushindi wa Badri. Ushindi wa Badri ulishatabiriwa tayari na kulikuwa na kila sababu ya kuamini kwamba Waislamu watapata ushindi, lakini mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliendelea kulia na kuomba sana kwa Mola wake. Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu aliuliza kwamba kuna haja gani ya kuendelea kulia na kuomba kiasi hicho wakati tayari walikuwa wameahidiwa ushindi. Mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, Mwenyezi Mungu ni mwenye kujitosha. Hiyo ina maana kwamba pengine masharti ya siri yamejificha chini ya uso wa ahadi hii ya Mungu. Ndugu zangu wapendwa, pamoja na kwamba hatujafanya vya kutosha, lakini fadhila na rehema za Mwenyezi Mungu juu yetu ni nyingi sana. Pamoja na kwamba mwaka huu tulikabiliwa na ugonjwa wa corona, lakini Mwenyezi Mungu ameendelea kuturuzuku maendeleo ya aina mbali mbali ya jamaati yetu ya Tanzania. Imeendelea kupiga hatua mbele kila siku. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Hapa chini ninataja baadhi ya maendeleo ya jamaat ambayo tumeyapata katika kipindi hiki cha kuanzia mara baada ya jalsa ya mwaka jana hadi sasa. Kwanza, jumuiya imefika katika maeneo mapya 88. Alhamdulillah, jamaat mpya patikana 10. Alhamdulillah ala dhalik. Jumla ya jamaa zote nchini 384. Misikiti mipya mwaka huu kujenga mwaka huu basi 8. Jumla ya misikiti yote zaidi na 200. Nyumba mpya za walimu wa bashiri mwaka huu 5. Alhamdulillah ala dhalik. Jumla ya nyumba zote za wabashiri na walimu ndani katika ndani Tanzania 126. Alhamdulillah, mwaka huu vipeperushi vilivyochapishwa na kugawiwa 197,918. Alhamdulillah ala dhalik. Bait mpya mwaka huu 3875. Idadi ya tarbiyat class na refresher course mwaka huu 4961. Alhamdulillah ala dhalik. Mwisho ninamuomba Mwenyezi Mungu atusaidie sana katika kutambua wajibu wetu na kutekeleza ipasavyo, na aufanye mwaka ujao uwe ni wenye baraka zaidi kwa ajili ya jumuiya yake hapa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Pia Mwenyezi Mungu aikinge dunia dhidi ya mashambulio na changamoto za maambukizi ya ugonjwa wa corona, na ajalie mwakani shughuli zote za jamaat ziendelee kama kawaida. Amin. Allahumma amin. Jazakumullahu ta'ala ahsanul jaza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.